Bila kupoteza wakati, jina lako la kwanza.
Zi.
Sababu?
Baada ya kutengana kwenye makundi, kuna kauli ambayo before asubuhi tu nilimpa karatasi na nikamkumbusha kuhusu Melody na nini. Aliongea maneno sikupenda. Mchana pia akaongea maneno kuhusu mimi sikupenda. Na jioni after mimi nataka niwaambie washikaji wa tumetoka kwenye kundi moja, lakini kuna moja mbili tatu I wish you guys niwaambie. Akanikata tena mara tatu mbele za watu, nilijisikia vibaya. Ndio social pekee nikaenda kulia chooni.
Majina mawili unayopendekeza kuingia kwenye kuti kavu. Jina la kwanza.
Zcute.
Sababu?
Ana tabia ya kupayukia.
Majina mawili unayopendekeza kuingia kwenye kuti kavu.
La kwanza ni Brown
Sababu?
kwa sababu kuna maneno ambayo alikuwa anaendelea anawaambia watu ndani kwamba sijui anataka kunipiga ama nini hivyo.
Sababu gani?
Kwa sababu ya hiyo taarifa ambayo mimi nilimpa, alishindwa kunifuata mimi kuniuliza. Sawa, ndio nimeenda nimempa taarifa ambayo sio, lakini ilibidi anifuate aniulize mimi, sio kuambia kwanza watu kwamba nitampiga, nitampiga, wakati alikuwa anaweza kunifuata na kuniuliza nikamuelezea vizuri.
Nimekuelewa. Mtu wa pili.
Zcute.
Sababu?
Kwa sababu yani ana attitude.
Majina mawili unapendekeza kuingia kuti kavu.
Arnold.
Sababu?
Arnold analala sana, hafanyi kazi.
Jina la pili.
Brown.
Sababu?
Sema ana mood swing, yani anaweza kaamka asubuhi asiongee na mtu.
Majina mawili ambayo unapendekeza kuingia kuti kavu. Jina la kwanza.
Arnold
Sababu?
ni mtu ambaye nahisi hana ushirikiano na wenzie ndani, yuko kivyake vyake muda mwingi.
Jina la pili.
Ndio.
Majina mawili unayopendekeza kuingiza kuti kavu.
Wa kwanza Cray,
Sababu?
sababu hatoi ushirikiano wowote kama timu. Yaani hata kukiwa kuna kazi ya timu, yeye anakuwa ni mtu wa kujiweka nyuma sana.
Jina la pili.
Arnold.
Sababu?
Alikadhalika pia naye huyu ni mtu ambaye hatoi ushirikiano kwenye timu. Amekuwa mtu wa kulala sana. Hata ukimwamsha bana tufanye jambo fulani, amekuwa ni mzito sana kushirikiana na sisi kama timu.
Asante. Majina mawili unayopendekeza kuingiza kuti kavu.
Wa kwanza Arnold.
Sababu?
Sababu ni kwamba ana vitu ambavyo kiukweli mtu unaweza ukashindwa kumuelewa. Sasa sisi kwa watoto wa kiume. Unaweza ukakuta anapiga story au tunapiga naye story. Alafu baadaye zile story ambazo mnaweza mkakaa kama wanaume mkaa mnapiga story kuhusu labda mamanzi au vitu vingine, ukakuta upande wa pili anaenda kukaa na mamanzi anasema kwamba labda washikaji walikuwa wanapiga story hizi hizi na hizi. Au unaweza ukakuta unaweza ukaingia chumbani ukamkuta labda anaongea na wanawake, alafu akakwambia au wale wanawake akakwambia tupisheni tuna story au tunaongea. Sasa unaweza tunaongea tena wakati huyu wanaume tunafukuzwa, alafu tena huyu anabaki kidesign gani? Na kuna sababu nyingi, lakini hizo ni sababu kubwa ambazo mtu anashindwa kumuelewa. Pia ni ana vitu ambavyo anaweza akaongea na wewe hapa mkapiga story vizuri tu, alafu akatoka akaenda kuongea na mwingine akapiga naye story vizuri tu, alafu akachukua vitu vyako akapeleka kwa yule, alafu kwa yule akachukua vitu vya yule akakuletea wewe, ambapo anatengeneza kitu kama uadui hapo baina ya watu wawili.
Kwa ni mchonganishi na mnafiki.
Yes.
Kiufupi. Jina la pili.
Jina la pili ni kidogo vinashabihiana lakini sio kivile, ni Amosa.
Sababu?
Sababu ni kuna vitu ambavyo nadhani wao ndio watu ambao walipewa nafasi ya kutoka nje kutokana na wao ni wanafunzi. Unaweza ukasikia vitu vya nje kwa sababu sisi hatutumii simu, Hatuna mawasiliano na vitu vyovyote ambavyo vinaendelea nje. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatoka nje vikaingia ndani. Alafu siku ambayo mtu ndio hiyo katoka nje, unajua kabisa fulani leo ndio alitoka. Vitu vya ina maana vya nje vimeingia. Yeye ndio mtu ambaye siku hiyo katoka labda nje kaenda kufanya mtihani au katoka kaenda sehemu fulani ambapo wao walipewa ruhusa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatoka nje vinaingia ndani kutokana na watu ambao wanatoka nje, kitu ambacho si kizuri, sababu anaweza akaingiza kitu ambacho kinaweza kikachochea au mtu mwingine akakisikia akajisikia vibaya. Kwa mfano labda masuala ya kula, wao wanaweza kaona kule nje jinsi gani watu wanapigiwa kula au stories jinsi zinavyoendelea huku ndani, mtu akasikia akaona da, kwa mfano mtu yuko kutikavu alafu kula zake ndogo, akasikia ah, fulani ndo anakula kubwa, mtu anaweza akajisikia vibaya. Kile kitu si kizuri.
Kuna baadhi ya mifano mingine ya vitu ambavyo amevileta kutoka nje.
Kwa sababu siwezi kufuatilia sana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevisikia hususan kama sijui ilikuwa ni jana ile nadhani hata kuna mabishano yalitokea kati ya yeye na Kate. Yes. Ya, kuna mabishano yalitokea, lakini sikufuatilia. Wakati mimi napita kwenye room yangu nilikuwa nasikia hivyo vitu vinaongeleka. Kwa hiyo sikufuatilia sana, lakini pamoja na sababu hiyo ambayo yeye ndio mtu ambaye alikuwa ametoka nje jana. Kwa hiyo inasababisha, yani watu wanaotoka nje inasababisha huku ndani tunakuwa tunapata vitu ambavyo havituhusu, hatupaswi kuvipata hivyo vitu.
Nimekupata. Asante. Mambo.
Poa.
Moyo umetulia sasa.
Ndio.
Naomba majina yangu mawili ya watu naowapendekeza kuingiza kwenye kuti kavu.
Cray.
Sababu?
Yaani anajiona yeye kama ni wa juu. Yaani kwa mfano kama humu ndani hakuna house girl, hakuna mtu yoyote.
Ukimaanishaje?
Kwa hiyo mnapomaliza kula, kwa hiyo ukijisikia unaweza kuosha vyombo, ukijisikia unaweza ukapiga. Yaani hivyo ni ratiba zipo, lakini unaweza ukafanya hizo kazi kwa sababu huwezi ukakaa kila siku nyumbani kwako ni pachafu. Sasa kuna muda mimi kwa mfano naweza nikaa nimelala sana mchana, usiku nakosa usingizi. Kwa hiyo sasa siwezi eti nimekaa najisikia kufanya kitu gani niache. Anza kuambia unafanya unaosha vyombo, si unafanya hivi kwa sababu ya kamera zinakuona. Okay, nikasema niache. Ukiacha lakini hamna ashiki kusema kwamba mtu anakuja kufanya. Yeah.
Majina mawili unayopendekeza kuingiza kuti kavu.
Zicute na Brown.
Sababu?
Hatuna ushirikiano mzuri ndani.
Majina mawili unayopendekeza kuingiza kuti kavu.
Arnold
Sababu?
anatoa mambo ya nje kuleta ndani ya nyumba.
Jina la pili.
Amos na yeye anafanya hivyo hivyo kwa sababu anapata chance hiyo akiwa anaenda chuo.
Sababu? Majina mawili unayopendekeza kuingiza kwenye kuti kavu.
Jina la kwanza ni Cray,
Sababu?
ana utotototo mwingi.
Jina la pili.
Jina la pili ni Arnold.
Sababu?
Arnold ana vitabia vya kuchukua kama uchonganishi, neno la huko analichukua anakamata huko.
Majina mawili ambayo unapendekeza kuingiza kwenye kuti kavu ni yale yale au na mapya?
Yale yale.
Nitajie.
Clay na Jacinta.
Nani?
Clay na Jacinta.
Sababu ya Clay.
Nakumbuka nilisema ni kwa sababu anaumwa, anahitaji kutibiwa.
Clay. Jacinta.
Jacinta ni mtu ambaye ana panic mapema sana.
Clay anaumwa nini?
Vidonda vya tumbo.
Na asante.
Brown.
Sababu?
Mdonga anakuwa kama kababe fulani hivi, kama mpaka tunakuwa tunamuogopa, naishi kwa mashaka hivi.
Amewahi kukutishia?
Hajawahi kunitishia ila japo sikuwa na uhakika, lakini nilisikia hivyo vitu kwa mtu mwingine yani.
Bwana.